A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni kwenye awamu ya uchambuzi wa magazeti ukipenda sana The Current Affairs, nikitumai ya kwamba mtazamaji uko salama na buheri wa afya mahali popote ulipo. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi. Tuna sababu zote za kumshukuru Mungu, ametuarahusha buheri wa afya, ingawaje asubuhi kuna kibaridi, lakini jua mchana mtu alisema ni kama ile jua ambayo Joshua alisema isimame. Haya, karibu sana my brother Kimotho, how are you?
Asante kabisa, nashukuru.
Uko salama? Yes.
Yes, na nasema good morning pia to our members na karibu kwenye show.
Yes.
Tuangalie ni yapi ambayo yako siku ya leo. Karibuni.
Yes. Nikitumai ya kwamba mtazamaji, mimi hukuambia asubuhi unapoamka, jaribu kutengeneza siku yako. Unajua kukuwa na imani ni kitu cha maana sana. Jaribu sana kutengeneza siku yako. Mimi ninajua Kimotho, katika nchi hii yetu mambo si rahisi, lakini ukimtegemea Mungu utajua hili ni wingu tu linapita.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Najua mambo kidogo yanatatiza and the government may be the one that we hope italeta matumaini, ndio inatuambia kidogo tu tupeleke watoto shule bila uniform.
Yes.
And I see that mimi pangu na account it's like it has also become hopeless. Haina njia ingine ya kutusaidia unless tuende bila mavazi. And ni kitu ambacho kilikuwa kina nauliza bado mtazamaji, kwa sababu the teachers, I pity the teachers because waliambia ukifukuza mtoto na wewe uende home, and mtoto maybe hajalipa school fees,
Yeah. Yeah, hana essentials.
hana essentials, amekuja tu vile amekuja.
Amekuja tu vile.
How are you supposed, na ni boarding school maybe for instance, hata day school kuna vitu zile wanaitishwa so that they can share, unless the government promises to provide everything.
Yes. Yeah.
Anyway, tukiwa hapo sisi tu tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie haya mambo matatu: atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie weledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, twakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa njano. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Wacha tupate the verse of the day. The verse of the day, if I'm not wrong, I see kutoka kwa simu yangu zilikuwa zimepotea message. I hope this is the First Corinthians 12:12. It's First Corinthians 12:12, and the Bible says the body is a unit, though it is made up of many parts, and though all its parts are many, they form one body. So it is with Christ. The Bible says in the book of First Corinthians 12:12, the body is a unit, though it is made up of many parts, and though all parts are many, they form one body. So it is with Christ. Yani hivyo ndio bado maisha yetu yako na Kristo. Body yetu, mwili wetu umetengenezwa na viungo vingi. Kuna vidole, kuna makucha, kuna macho, kuna mapua, na hizi parts zote za mwili. Kimotho, ikitoka part moja patakuwa na ulemavu.
Yeah. Deformity, yes.
Ukitoka part moja utalemewa kidogo. Na hivyo hivyo tu ndio tunaombwa tukue hata na Kristo, ya kwamba kuna Roho Mtakatifu, kuna Mungu Baba, kuna Yesu Kristo, kuna Roho Mtakatifu. Hizi part zote zinapaswa zikue, ama tu hata kwa Kristo kuna vitu mingi sana zinatuunganisha na Kristo.
Yeah.
Kuna maombi, kuna praise, kuna nini compassion, kuna vitu mingi ambazo unazopaswa kufanya ndio uconnect na Kristo.
Na hizi vitu zote, they are very very important even at workplace. Wakati unaenda mahali, make sure una connect. Wakati una connect hata na other people, una connect nao kiungu. Usiconnect tu na watu tu ovyo ovyo. Connect na watu kiungu so that you can work together.
Yes.
Mimi uangalia na nataka kutoa changamoto kwa watu wenye wanafanya kazi as a unit. You become a body. Nyinyi ni kama body, body of Christ.
Yes.
Wakati mnafanya kazi pamoja, nilishawahi fanya team buildings na vikosi ama na kampuni mingi, na kuna vitu ambazo tulikuwa tunaenda kuwaongelesha. Sometimes in team building ama in a company haihitaji boss peke yake. Marketing team wanahitaji kufanya market yao vizuri, ndio pesa ipatikane, watu walipwe mshahara.
Yes.
So marketing team ikiona madereva hawafanyi kazi yao vizuri, huko supposed kuwachekelea. They are supposed to combine na hata wale wenye wanafanya kwa store. Yani hizi body zote zinapaswa kushirikiana, and that is why you see companies bringing things like team building.
Yes.
Ndio kama kuna kukosana zenye ziko kule pale kwa team building inaleta uwiano and you work as one body. And that is what Christ requires us to be. Tukue one body of Christ. Tukue pale kwa one body of Christ. Tukuje kama ni church, tukikuja kukua kitu kimoja, as in Kimotho, mkitoka hivi mkiwa wa Kristo, watu wote watasema those are Christian, those people are Christian.
Yes.
Msitoke hivi mkiwa wa Kristo mmesema Bwana asifiwe, lakini ikawa ni Jumapili peke yake, lakini ukitoka nje tena tunakosa kuona body of Christ.
Yeah.
That is very wrong. Wacha tu embrace hiyo kuwork pamoja, tukue na nguvu moja, lakini yote tukue tukitarget the body of Christ.
Yes.
That is the verse of the day. Let's give God all the glory and honor.
Amen.
Yes, tuende kwenye uchambuzi wa magazeti. Na uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Mizpah Prayer Center. Na Mizpah Prayer Center iko located 14 kilometers from Nakuru town ukipita barabara ya Nyahururu. Mizpah Prayer Center ni mahali pa maombi. Ni mahali ambapo wewe unatenga muda wako, unakuja ili uweze kushirikiana na au kukutana na Mungu wako, uweze kupata nafasi nzuri na Mungu wako, uweze hata kufast, uweze kusacrifice, uweze kukua, yani unajua kujiongezea ni kama kurefill. Hii ni kama petrol station. Wakati umetembea unasikia mafuta imerudi kidogo chini, unakuja hapa unajazwa. Ukishajazwa wewe unaenda unaendelea na nini.
Yes.
Kuko na accommodation katika Mizpah Prayer Center. If you want to come spend a couple of days, if you want to come and spend a month, kuko na hiyo nafasi. We have nice places where you can meditate. Places mzuri sana utakifanya maombi, unatafakari, uko na sehemu nzuri sana za ambazo zimetengenezwa because of that. And also naweza kumalizia na kusema hata ukuje uone creator upande hii ingine. That's Mizpah Prayer Center.
Yes.
Chini ya Apostolic Leader Apostle Jesse Karanja.
Yes.
Hao ndio wadhamini wetu wakuu wa gazeti.
Yes.
Na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Nami niko na gazeti la Standard.
Gazeti la The Daily Nation bado limeangazia na tunaona imeweka picha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na imeangazia mambo yale ambayo yamekuwa yakitokea. Tuliona kule Nyeri aliweza kukua attacked akiwa pale kanisani, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuendelea kutokea.
Yeah.
Gazeti la The Daily Nation imesema storm over Gachagua gun attacks. Ati the clergy has condemned Sunday disruption of a church service attended by former DP Rigathi Gachagua and demanded an end to the destruction of places of worship by police officers and goons. Unajua hiki ni kitendo cha aibu sana kilifanyika siku ya Jumapili.
Yeah.
Na hata kwa hawa askari, wenye wanatumika, sometimes I think askari mwenye atatumika na asimame aseme I will not do that, afutwe kazi wa Kenya tumwajiri. Afutwe kazi hiyo wa Kenya sasa waanze kushikana tumwajiri.
Askari kama ule, Kenyans tukishikana, askari akatae. Kenyans washikane, mimi am ready ku contribute my 100 shillings out of the million people who are going to contribute. 1 million people wa contribute pesa, huyo askari na asimamishiwe mambo yake, because it is not right. Why are we using government boards kudhulumu watu? I've seen pictures of people ikienda round, inaenda round ikionyesha vile watoto walikuwa wakitoa ile machozi.
Yeah, the tear gas.
Yeah. Okay, gazeti imeangazia the sijui ni hizi ni attack zote zenye Mheshimiwa Gachagua amepata. Tunaona November 2024, suspected Mungiki gang members attack Gachagua in Limuru, Kiambu. You remember?
Yeah, the burial.
Wakati alikuwa pale kwa mkutano.
Yeah.
Na tunaona December 2024, police officer hurls tear gas disrupting meeting at Shamata, Nyandarua. Unakumbuka wakati niliona Methu amesimama katikati ya tear gas.
Yeah. Katikati ya Yes.
Na April, mwezi wa April 2025, gunfire as Gachagua security men battle goons at PCEA in Mwiki, Nairobi. Unakumbuka hiyo bado?
Yes.
Na February 2025, goons distract Dorcas Gachagua's crusade at Kamukunji grounds, that is in Nyeri. Hii Nyeri tumeona ni mara ya pili. Na July 20, 2025, a police goons confront Gachagua allies at AIPCEA in Kagumo, Murang'a. August 2025, police tear gas DCP leader during by-election campaign in Narok town. Nakumbuka wakati alivaa helmet.
Yes.
Na November 2025, goons disrupt Thanksgiving service at PCEA Kariobangi North, kule Nairobi. January 2026, roadway youths attempt to block Gachagua from AIPCA in Gatundu South, Kiambu. Na January sasa 2026, goons and armed police raided ACK Church in Othaya kule Nyeri, forcing the ex-DP to flee. Naona alitolewa kwa fence. What unfolded at ACK Witima grieves us deeply. God's children were hurt within the very place meant to shelter them. Children struggle to breathe where prayers should raise freely. It is not fair. We condemn that issue. Na hiyo mambo ikome. What people are doing, it's not right. Umeenda ukatupa tear gas kwa church because of one person. And it is not right.
Actually pia kwa gazeti la Standard, nikiangalia hapa pia nayo imefocus on two elected persons.
Yes.
That is one is at Murang'a, that is a women representative Betty Maina, and Mathira MP Eric, that is Wamumbi, and the two, their husband and wife. So wote walikuwa elected but on different that is positions.
Yes.
Na nikiangalia hapa, that is on the front page of a Standard, inasema that is now the comment that is from Murang'a women representative, that is Betty Maina, say that the alleged use of live bullets by the police did not break a single window glass or did anyone come out with gunshot, that is a wounds. Your alarm invited the police, who came in cruisers armed with AK-47, and coincidentally they rescued you despite your hired goons, that is pelting them with stones. So inamaanisha nao pia kuna another allegations ambayo pia imetokana na hayo maneno. Na pia tukiangalia upande, that is our them DCP leader anasema goons converge at the home of Mathira MP Eric Wamumbi for briefing, then move, that is to Witima armed with AK-47 rifles and tear gases canisters before descending on the church. They had come to kill. So ukiangalia all this is that kuna kila side inasema story yake. That is kuna the other side wanasema ya kwamba kulikuwa na goons pia ambao walikuwa wamekuja to interrupt the event. The police now, they had now to come now to the rescue of the event. But there are ways of doing things, because Why do you now use that is the tear gases kuziweka kule kanisani? That is something, even if walikuwa wanakuja to the rescue as the allegations, because the investigation bado zinaendelea pale. Then at the same time, this is not the first time that such incidents has happened. And nikiangalia that is kulingana pia na gazeti la Standard, that is wanaonyesha pia the trend of how things they have been moving, na pia hadi saa hizi no one has been arrested, because all this yenye ilifanyika kule Limuru, ilifanyika that is a Narok, ilifanyika kule kwingine. Even if they are saying they are goons and goons, why have we not seen somebody being apprehended, being taken to court? Because this is a serious issue ambayo imefanyika pale. Then at the same time, this is not the first time that is the same incident imefanyika pale. So it also shows that there is also that is a lack of respect when it comes now to that is in terms of religion, because if you are an officer or if you are wewe ndio umetumwa ukuje, that is maybe now to come and handle the situation. We also saw the same thing ilifanyika sometimes back, tear gas inarushwa hadi kule shuleni. So innocent children that is wanakuwa affected, hawajakuwa hawajui ni upande gani upande gani, but wamejipata that is in the center of events ama in the center of things due now to different political eventualities ambazo zimekuwa zikitokea pale. So this is also something that also needs to be addressed, because also the police they also needs to be shown on how to deal with things, because I've never seen such tujakuwa tukisikia that is an incident that is of tear gas zimerushwa that is in other that is a religious places like mosque kama the temple, hatujasikia. But tukiangalia of late now, so kumekuwa na hii issue ambayo imekuwa ikifanyika whenever now that is concerning that is the churches. And also I can see the same thing that is gazeti la Standard page 5 wanasema churches now caught on political that is a crossfire. This thing, if kama mna need ya mtu ambaye mnamhitaji, why don't you wait for them outside there and leave the innocent people now to continue with their services?
Yes.
Because nini that is alikuwa na activities zenye alikuwa nazo pale. And actually we also saw that the former that is a cabinet secretary over the previous that is the previous government alikuwa anasema that is kuna intelligence officers ambao wako pale on the ground, so they know that such a person is visiting such a place tomorrow and at what time, so they know all those routes ambazo ziko pale. So if you are interested with that person, there are so many other ways that you can do and leave the innocent people aside. So it's something also that also needs to be done, especially now with the professionalism when it comes now to the police officer on how they handle that is a crime, and also on how they handle that is a different situation, especially this year it is an election year na mambo kama yale. Yes.
I also pose this question to the leaders who are doing all this. Na niulize, I remember na iko tu kwa, of course iko kwa internet, wakati President Ruto alilalamika, I think haikufika to this extent when he was the deputy president, alilalamika ya kwamba anakatazwa, sijui anakatazwa kufanya ABCD. Is it not democracy for people to be on the side they want to be?
Yeah.
Okay, sometimes siteti sana because hii ni kama vita ya bibi na bwana. Kenya waliulizana hatujui what happened because hao wawili walikuwa kwa wameoana.
Yes.
Walikuwa kwa wameoana. Kenya wanaulizana hatujui.
Yeah, politically.
But is it right?
Yeah.
Yeah, tukidiffer na mtu, kwani sina haki ya kwenda church? Is he the only person who was going to church? So wacheni tuwachane na mambo ya kuingilia, especially kwa kanisa. But na mkiingilia zaidi, we cannot fight it.
Yeah.
Hatuwezi, we leave it to God.
Yes.
Kanisa ni ya Mungu. Mungu atafanya kenye anajua na nyinyi.
Yes.
Hivyo ndio tutawacha. And we are African men. If we can curse, itashika.
And actually, you remember even during their campaign, such incidents similarly happened. But now akasema once we enter into government, we will make sure these such things will never happen.
Hii kitu haita happen tena sana.
But sasa nimefanyika zaidi.
Ndio ina happen, na alafu bado still people will come and promise us.
Yes.
I want to say like Morara, saizi tutakula kichwa ngumu yetu. Let us continue celebrating people who are not hawatulead vizuri. We continue celebrating, mtaona moto.
Yes. Yes.
Anyway, kuhug mti haikuanza na Truphena. Kuhug mti ilianzaga na jamaa kutoka, sijui mtu kutoka Ghana mwenye alihug mti for 24 hours. The record previously record was held by a Ghana, Abdul Hakim Awal, who hugged a tree for 24 hours.
Na 21 minutes.
Mm.
But Truphena now it is confirmed that yeye ndiye ali break the record na ameawardiwa sasa vizuri officially na Guinness World Record kwa hiyo marathon ya kuhug mti for the hours she hugged the tree.
Okay. Yeah.
Alihugia ile mti pale kwa ofisi ya governor, kwenye hiyo compound ya ofisi ya governor, akiweza kutetea miti ya indigenous trees. And many people came after her na wakahug miti, tumeiona kabisa mpaka ingine yenye ilienda akafaint, na mwanamuziki mmoja mwenye sitamtaja hapa akapata shida mingi sana kwa ajili ya kumpea microphone aongee.
Yeah. Mm. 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 Mm.
But it also teaches me that and something original, hiyo ndio the best.
Mm. Mm.
Yeye ndiye yake kuna mtu alihug more than her, lakini haikutambuliwa because yake ndiye alikuwa ameiweka.
Yeah. Yes. Mm.
And congratulations once again to Truphena kwa kuhug mti for that.
Mm. Mm. Mm.
Muthoni, that is good, that was nice.
Mm. Mm.
Muthoni, I want to tell you as an MC, as a presenter at Mizpah House of Prayer, congratulations, na nikwambie umetufanya proud.
Mm.
Unajua kukimbia ni ya Wakale, kukimbia marathon ni ya Wakale na hao wanashindaga mazawadi mingi sana.
Yeah. Mm.
At least we have our yetu ya Wasapere.
Mm.
Sasa umeona sio kukimbia, ni kuhug mti.
Kuhug miti.
That was nice.
Mm.
And this is what we want.
Mm.
Unaenda unajaribu kutafuta kitu yenye unaweza fanya mpya kushinda na wale wengine.
Mm. Yes.
Na I want people to pose this question now to people.
Mm.
Kwa nini Wakale wakikimbia hakuikuwagi ukabila? Wakale wakikimbia hakuna siku tumelalamika, hey, ni Wakalenjin tu wanakimbiaga mbio, Wakale tu ndio wanashindaga gold, hey, kwa nini Wakikuyu hatushindi?
Mm. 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 It is what they were given.
They were given that by God.
Yes.
Na hiyo ndio positive ethnicity. Tuna embrace, tunafurahia.
Mm. Mm.
Wakalenjin wanasimamaga na sisi sana. By the way, I repeat and I say, ukiniambia ni ukabila ikuwe ukabila, Wakalenjin hutusaidia sana kwa ukimbiaji.
Mm. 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 Yes.
Kwa nini isikue? Hata Wajaluo wako na vitu mzuri sana wanafanyaga.
Yeah.
Engineers.
Yes.
Maengineer ni Wajaluo.
Mm.
Mimi nataka engineer mwenye best lawyers ni Wajaluo.
Engineers, best lawyers. Yes. Yeah.
Kwa nini isikue?
Mm.
Kwa nini ikifika kwa leadership panakuwaga na issue?
Yeah. Mm.
Kwa nini jamii fulani haiwezi kuwa au ndio wanaproduce good leaders?
Yes.
Kwa nini haiwezi tokea hivyo? Kwa nini kwa leadership?
Mm.
Kwa nini kwa hii mbio hapajai kuja ati patokee corruption ama patokee vitu kama hizo?
Yeah. Mm. Mm.
Hata kwa leadership, kama jamii fulani imetoa good leaders, wacheni tukubali.
Yes. Mm. Mm.
Wakamba, hiyo ndio Mungu alituumba.
Mm. Yes.
Wakamba watoe kitu fulani mzuri, Wakale watoe hiyo kukimbia mzuri, mainjinia wakuwe hawa, Wakikuyu wakuwe viongozi na wakuwe wanabiashara, it is okay.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes. Yeah.
Wengine wana, ikitokea hivi na tukubali hivyo ndio kuna kuaga, tutaweza kuappreciate hawa.
Mm. Mm.
And that, I think that's why God created us.
Yeah.
Na akaficha vitu mingi sana huku kwetu, huku Rungu, huku chini kuna vitu mingi, lakini we cannot see that.
Mm. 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 And actually, you remember that is during the times of the late that is president, that is Mwai Kibaki, ndio alianzisha hii mambo that is Tembea Kenya na mambo yale mengine ambayo ilikuwa pale to celebrate each and every community vile ambavyo walivyo, because ukiangalia the Masai, there is the way they present themselves, the Turkana and everyone else ambayo ako pale, the Mijikenda.
Yeah.
Kila tribe kuna vile iko na uniqueness ambayo imepatiwa pale, but the issue pia ilikuja ikaanza kuwa politicized. Wakati hawa wanang'aa na kitu fulani, inaonekana kana sasa inakuwa politicized wakati wanakuwa funded ama wakati wana, that is, inaonekana ni kama wanaegemea sana, na ni kile ambacho wanafanya, kile ambacho walipatiwa ndicho kinafanya wang'ae pale.
Wangae, yes.
Yes.
Yeah. Anyway, ni sawasawa tu, nyinyi tu chezeni tu na nature. Continue bending the law of nature. Mapenzi ya Mungu ilikuwa hivyo.
Yes.
Alikuwa tuumbe tukiwa hizo tribe zote.
Yeah.
Kila tribe inafanya mambo yao, ikifanya mambo yao, ingine inafurahia, ingine inakuja.
Mm. Mm. Yes.
If Wajaluo wanajua kutega samaki lakini hawajui kuiuza, watege samaki, Mkikuyu anunue aende akauze.
Mm. Mm. Aenda akauze.
It is okay.
Yes.
Tusaidiane hivyo sisi wote.
Mm.
Kuna mjamaa aliongea pale kwa nini, hatuko kwenye uchambuzi wa magazeti. Jamaa aliongea pale kwenye ile bunge ya wananchi, akasema mtu ni Mjaluo, mkuze Mkikuyu, tuambiane ukweli, Hii manyumba yote yenye tunaishi ni ya Wakikuyu.
Mm. Mm.
Na Wakikuyu ni wazuri sana kwa sababu ukienda ukutane naye kwa barabara, umpe 200 hawachi. So hata kufukuza kwa hiyo nyumba.
Yeah.
You still, kuna huku chini kuna mahali watu wana appreciateana huku chini.
Yes.
No, ikifika pale juu, our leaders, manze, you are no longer honorable.
Yes.
You are becoming horrible. Na sio vizuri.
Yes. Yes.
Yes.
And also now concerning now to do issue to do with leaders, eh? Nikiangalia hapa, that is a gazeti la Standard page 6 inasema that is a watchdog role in question as MPs hold luxury retreat. So there are some many retreats ambazo the MPs huwa wamekuwa wakienda, na tumekuwa tukiona kwa sababu ya mingi because of the induction ambao wamekuwa wakienda pale, zingine ni kwenda kudiscuss other issues ambazo zimekuwa ziko pale. So now kumekuwa na raising concern about now these retreats, na one of the quoted meeting, one of them ni ambayo ilikuwa Naivasha. So members of parliament that is convened this week at a luxury resort in Naivasha for a 5-day legislative, that is a retreat aimed at securing that is a parliamentary, that is a legacy. The meetings comes in the shadow of that is a accusation that is from the church, civil society, and that is and also now according now to the reports ambazo zimekuwa zikitolewa, that is the office of the Auditor General ambayo imekuwa pale. So that is the retreat that is themed delivering the fifth session agenda, and that is preparing for transition, that is comes just as 18 months before the next general election, 5 months after the president that is delivered the that is ile speech ambayo the president aliweza kufanya pale. So there it raise a lot of questions now from the other organization, that is especially now from the NCCK ambayo that is wanaangalia kuna mambo tofauti ambayo yanafaa yaangaliwe, especially now it comes now to spending. Pia hapa nikiangalia, that is wanaongelea mambo ya the health sector. Pia at the same time, nikiangalia hapa pia wana compare the issue now to do with also the that is the CBC ambayo imekuwa that is imekuwa iko pale. A review of the retreat, that is agenda, that is mambo ambayo atakuwa kena kuongelelea pale ni mambo that is na SHA na mambo ya pia the CB system ambayo imekuwa pale, that is imekuwa ikiongelelewa pale. Now also Observer says that the national mood is one of the deep despair are captured in December 2025 pastoral letter by the NCCK. The letter titled that is to be shield and our defender, that is quoted, that is from that is our national, and states that more than 80% of Kenyans believe the country is heading in the wrong direction, with a similar, that is a proportion, feeling that are poorer than they did an year earlier. The cost of living in Kenya is too high. Now this is now the comparison ambayo the NCCK wanajaribu kufanya in comparison with what is happening, in comparison with also the issues that are ambazo zimekuwa zikiendelea pale. Na pia that is the NCCK pia wameendelea bado pale, that is pia kuquote even the chapter of the constitution of how the parliament is supposed to be making laws. And pia nikiangalia pia kuna quote ya Bible ambao the NCCK pia wamequote ambayo inasema, "By passing unjust laws, members of the National Assembly and the Senate have forgotten the warning God gave in Isaiah, that is a 10 1 to 3. Woe to those who make unjust laws, to those who issue or that is oppressive, that is a decree, to deprive the poor of their rights and withholding justice from the oppressed, that is of my people, making that is widows their prey and probing that is the fatherless. What will you do on the day of reckoning when a disaster comes from far?" Remember this comment pia ilisomwa the other time wakati that is kulikuwa na ile that is mswada ya BBI na mambo yale mengine. The current regime walisomea watu haya, na at the same time pia wakaenda nayo hadi to the churches, to the so many other people, na wakawa convince that this is what is happening. Now the same thing ambao walitumia, it is also now the same thing ambao pia now pia inarudishwa kwao, because you have seen now the laws ambao wamekuwa that is wakifanya. And also is also the concern of the NCCK over the retreat and also the agendas that they discuss, and also on how they make the laws concerning now when we are now approaching that is That is the next general election. And remember that some of these laws ndio ilifanya the demonstration of the Gen Z ambayo iliweza kufanyika pale, watu inabidi nao wana come out to the street kwa sababu ya masuala mengine, that is kama hayo. Na pia ukiangalia the statement pia wanasema that is economically, that is a number of 80% of Kenyans. Pia kuna ile mtazamo ambao pia wamekuwa, that is wakibelieve na wakiona. Yes.
Yes, na niliona Vampires, inaitwa Vampires Desk imerudi na Morara Kebaso Diary, I mean, and I saw him akifunzana kuhusu, unajua this jamaa is very intelligent.
Vampire's Diary. Yeah.
Nilimuona anafunzana vile maziwa na sukari zinapelekana. Ile sugar company yenye iliuzwa. And I think I've recorded that one for you and you will watch it later.
Okay.
Tukiwa hapa tu nitakuonyesha. But the Vampires Desk, ile maneno ameleta, a diary I mean, ametufunza vitu mingi sana. And he have taught me vile tunakunywa sukari na maziwa. Companies hizi ni zina belong to kwa watu the same people.
True. The same.
Anyway, naona picha pale ya Dr. William Samoei Ruto akisalimiana na Gathoni Wamuchomba, Githunguri MP mwenye amekuwa akimpiga.
Yes. Yes.
Nao hapa ndio tunaangalia politics na unashindwa where we heading.
Yes.
Wamuchomba alikuwako pale against Dr. William Samoei Ruto akikosoa serikali kabisa, and right now the government is good for her.
Yeah. Yes.
Right now within few days serikali imegeuka ikawa mzuri kwake.
Yeah.
Now the things that the government was ilikuwa inafanya mbaya sasa itaanza kukua mzuri.
Yes.
Na I think hii ndio inapea Daktari William Ruto, inatupea maswali, lakini pia imesema "I will win." In fact amesema in the coming election we want to win by a margin of between 2 and 3 million votes so that we can unite the country and work together. Now sasa ninashindwa aje? Umeona, we win so that we can unite the country. Are we not supposed to unite the country first so that we can win?
Yes. The country. Yes. Yes.
Lakini statement hii si yangu, ni ya Daktari William Samoei Ruto.
Yes.
In this meeting people were expecting maybe ata address ile ama akashifu kile kitendo kenye kilitendeka kwa kanisa.
Yeah.
Ama my question is, is that also a strategy to win? Kupiga opposition, is it a strategy to win? If it is a strategy to win, I promise you, Daktari, you will win. Kama itakuwa ni kama Uganda ama Tanzania, I'm telling you, you will win. But country yetu sijui kwenye itakuwa. I believe wisdom ya Mungu ni saa ile utawin not because of your strategic plans or tricks zenye utatumia.
Yeah.
You will win with 3 million votes if people loves you.
Yeah.
If you don't steal the votes na ufanye kazi mzuri, we are going to vote for you.
Yeah.
Hiyo ndio kitu yenye Wakenya wanatafuta. Na amesema, amepromise na hii. But if you bring to the table, ikuje kwa meza tuone, this is what you have done, this is where we are, this is how you have dealt with the employment, this is how you have dealt with health, this is how you have dealt with our education, I'm promising utashinda.
Yeah.
Na kuna tofauti ya watoto wetu kusoma vizuri, are we together, na watoto wetu kusoma ni kama favor. You see, when you go to school without uniform, is that an improvement ama hiyo ni favor tu ya kutafuta kura?
Yeah.
That is the sum of the questions we are asking.
Yeah.
By the time I think tunaenda kufanya sasa mtihani kulingana na even nimeona, by the time tunaenda kupeleka watoto wetu shule next year, unajua sasa next year kwanza, sisi tuko na bahati tunapeleka watoto wakati sasa kura, na mtoto wangu ataitwa Alliance.
Yeah.
Mtoto wangu is working hard to go to Alliance.
Yes.
Sasa Alliance, my friend, mimi sioni kama nitanunua uniform. How should I buy? Na itakuwa 100% transition, hata kama ana uniform ataenda. Mimi wangu sitanunulia uniform hiyo time ikifika, hata mimi sitakuwa na pesa, ataenda. So inaonekana kuna time watoto wetu watasoma kama college, na hiyo tutachagua mheshimiwa.
You see right now tunaingilia mambo ya that is the election season.
Yes.
Tuliona that is all the elected members ambao walielectiwa na UDA, wote ndio walikuwa recalled kule.
UDA. Yes.
MCA, MP, senators, women rep and governors walikuwa pale. That's unaona pia that is Wamuchomba alikuwa pale na wengine walikuwa pale, because pia unajua kuna ile commitment ambayo unakuwa umeweka pale, that is whenever now unakuwa recall, eh? But the other issue is that there was an expectation ambao pia watu walikuwa na expect the reaction of what happened. Remember the other time that is the former president Uhuru Muigai Kenyatta told the Jubilee delegates one day na akawaambia, tafadhalini, don't that is impose insults to other leaders, just leave them, just go and sell your agendas, because kulikuwa na ile kuingiliana ambao watu walikuwa wameingiliana pale. So we were expecting the same thing that is maybe now to happen also now for the president to tell also the members that is to act in a good of conduct whenever now they are doing their campaign, so that now kunakuwa na ile harmonization ambayo imekuwa pale. But it is politics. I know that is kuna mengi ambayo yatakuwa yakijiri na kuna mengi ambayo yatakuwa yakifanyika. And also at the same time as we end up, kwa sababu naona muda umeisha, kuna watu pia wamejitolea kusaidia watoto ambao wamelemewa, that is kwenda that is kwa masuala ya grade 10 na ambao watoto ambao wamelemewa kuweza kuingia shuleni. Nikiangalia hapa, that is kuna mtoto ambaye anaitwa Joan Chepto, that is Kirui, ambaye alisaidiwa na that is a Dr. Rani, ambao that is Rani, that is ambao kuna foundation kutoka huku Nakuru, aliweza kusaidia mtoto na uniform, beddings na other items, na huyu mtoto aliweza that is a kureport to AIC, that is a Morop Girls Secondary Schools. So unaona kuna well wishers ambao wanajitolea. Then at the same time tuliona ina local televisions kuna akina mama mboga from Kisii pia waliweza kuchanga na wakajitolea kusomesha mtoto mmoja ambaye alikuwa ameshindwa that is kufika pale shuleni. Surprisingly is that huyo mtoto babake that is ndiye alikuwa anamlea na babake aliweza kuaga, na walikuwa wametoka from the origin of Turkana na wakakuja kufanya biashara kule Kisii, but wao mama wakasema huyu mtoto tutamshika. In fact it was something good, walichanga wakamfikisha hadi shuleni, waka make sure kila kitu ambayo that is anahitaji ako. Now that is the love that we need as Kenyans. Let us just tufunge tu masikio kidogo, tuachane na the politicians. Let us remember to help each other, ndio ile masuala kama haya that is tuweze kusaidia mahali ambapo tutaweza.
Yes. So I think because of time tutafikisha hapo. And na unless you have something else to say, Kimotho.
Just to thank our viewers kwa vile wamekuwa pamoja na sisi na wakuwa na siku njema yenye baraka. Thank you.
Yes, God, if I lose everything, don't let me lose you. That was a young boy. Alikuwa akiomba na akajulikana na hiyo ombi. Ati alikuwa akienda, alikuwa afanya tu, alikuwa anaenda kwa kanisa. Anakaa hapo nje ile kugojea. Hata sometimes alikuwa anakula leftover zimeachwa na mke wa mchungaji na wachu hivyo. Na hilo lilikuwa ombi lake, that God, if I lose everything, don't let me lose you. Likawa hilo ndilo ombi la huyu kijana. Na huyu kijana akaendelea, akawa tu mpaka anafanyaga tu kazi ngumu ngumu, yani alijulikana na mtoto kusuffer, lakini hakuwahi lose hope. Na ombi lake, yani mpaka watu walimjua ati God, if I lose everything, don't let me lose you. Ikaendelea ikaendelea, kijana akaendelea suffering suffering, na usiku moja, yani kwa incidents zake alikuwa mkarimu sana huyu kijana. Kwa ukarimu wake mmoja ilishangaza, lakini hiyo sasa ilikuwa ni yeye na Mungu wake. Akitembea hivi alienda akapata mtoto msichana kwa baridi, kamekulwa na baridi, kanalia. Akaenda pale aka kneel down kumusikiza, akasema venye kako njaa. Jamaa akarudi mfuko, pesa yenye ametoka kulipwa kwa kibarua, akanunulia huyo mtoto chakula na akampatia hadi ingine apeleke home. Na akaenda akisema God, na akasmailia ule mtoto. Ule mtoto akalia, lakini kuna kitu mtoto alimwambia. Alimwambia, "My mother told me, go out there and you will meet with an angel." So huyu pia alijua yeye ni malaika. Na akitembea yeye alienda, yes, pako na uchungu ya ametoa pesa yote, lakini with a lot of satisfaction in his heart na furaha kwa moyo wake because amefanya kitu kizuri. So aliendelea hivyo, akaandikwa kazi ya mjengo, Nini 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 nini. Na siku moja kwa sababu ya njaa, na watu walikuwa wanamchekelea kwa ajili ya hiyo imani yake na kumkejeli, irony, wewe sijui nini, but he remained with that prayer. So siku moja akacollapse, akakimbishwa hospitali, hata hakujijua. Kufungua macho akapata anawekewa maji, na akapata the same same kasichana kenye kalimletea alipea chakula, kamesimama hapo na mama yake ako pale, na akafanya ile ombi tena, "God, if I lose everything, don't let me lose you."
Yeah.
Ndio akiwa pale ule mama akasema, "Tulikuja, we've been looking for you, na tukasikia ulikuwa unafanya kazi mahali fulani na umecollapse na ulikuwa kwa hapa hospitali." So akampatia barua. Barua ile ilikuwa na nini ya kupata job. Huyu mama alikuwa contractor, anafanya affordable housing kwa hiyo huko enzi zao huko kwa country yao. And jamaa akapatiwa na akakuja akakuwa foreman na mtu mkubwa sana kusimamia hiyo mijengo. Na bado hata baada ya hapo alisema tu, "God, if I lose everything, don't." Sasa si amepata, alisema sasa ombi yake ikawa, "If I lose everything, don't let me lose you." Ni story ambayo inatuonyesha ya kwamba faith does not guarantee you a soft life, lakini it gives you strength ya kusurvive kwa hiyo hard life. Faith haijakuguarantee ati utakuwa na maisha soft, lakini itakuwa kila wakati inakupea nguvu ya kuendelea kuishi kwa hiyo nini, na one day utakuwa na story kama ya huyu jamaa. And if you don't walk through that, anyway, hautakuwa na hiyo story. So sometimes God anatufichia yenye iko mbele so that you can survive.
Okay.
I'm yet kukupea story yangu, 'cause sasa kuna mahali penye story yangu mimi, anytime I know I've gone through something, either ni my company, either ni my foundation, anytime I'm going through this, I love my God kwa sababu Mungu wangu kitu ya kwanza ananiallow nipite manze, na ninapitiaga magumu, lakini unajiuliza kama ningeajua singeenda.
Yes.
Lakini sasa unapitia, ukishafika hivi manze, after one year ndio unageuka hivi unaulizana, "Eh manze, unakumbuka time fulani manze tulipelekea mtu food kama tumesota hatujalipa nyumba, but tumekomandiwa tuende tukapelekea mtu chakula? Do you remember that?" Hiyo ni mambo yenye unakumbushana after.
Okay.
So anyway, thank you very much mtazamaji. Let us put our faith in God and let us, even if we lose everything, let's pray tusilose Mungu wetu. Mtazamaji, mimi nitawacha kwa msemo, kila afa huleta maafa. Kila afa huleta maafa. Afa ni mtu mwenye ana uongozi mbaya, ni mtu mwenye ana uongozi wa ambao si haupendezi. Na kwenye kila afa kawaida huleta maafa. So ni vizuri sana tujichunge na tujichunge sana na afa, kwa sababu afa huleta maafa. Na nimekuambia afa ni uongozi, ni mtu anayetenda mabaya ama anayeongoza vibaya. Huyo ni afa. Sasa tujichunge sana wakati hasa katika nchi yetu, tujichunge sana na afa. Kama mtu si afa hawezi kuleta maafa, lakini mtu ambaye ni afa, mwenye uongozi mbaya, mwenye kutenda mabaya, ataleta maafa. So kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tu kukoma. Tuseme asante kwa sababu ya kuchagua runinga ya Mizpah, na niwakumbushe uchambuzi wa magazeti uliletwa kwako na Mizpah Prayer Center, mahali pa maombi. Niseme kufikia hapo hatutaweza kuongeza la mitume wala nabii, ila tu kukoma. Niseme asanti kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, twaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho twakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku isiyokuwa na bughudha. Wasalam wa marahaba.